Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah munshi'ul ayami wash-shuhur wa mufni al-a'wami wad-duhur. Ahmaduhu subhanahu rabbi wa ashkuruhu wa atubu ilayhi wa uthni alayhi wa astaghfiruh. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan nabiyyal Islam wa sayyidal anam, alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum afdalus salati wassalam. Sifa kamilifu anastahiki Allah, mwanzilishi wa siku, na msifu na mtukuza Rabbul Izzati wal Jalal, anayeondoa siku. Natubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na shahidilia ya kuwa Allah ni mmoja, hana mshirika. Pia nashahidilia ya kuwa Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallama ni mtume wa Uislamu, mbora wa viumbe. Amani na salama zimemfikia Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, na kuhusieni nikihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya, kumcha na kumwogopa Allah ndiyo usia bora na zawadi bora aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara na nyie Waislamu, na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu. Amesema hivyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, atahawulu fil hayati dunya, kubadilika katika uhai wa dunia ni amrun mafturun alayhi albashar, ni jambo ambalo binadamu wameumbiwa kwalo. Utaishi, utabadilika. Ulikuwa kwenye mgongo wa kiumbe ukatoka ukaishi kwenye tumbo la kiumbe, ukatoka kwenye tumbo la kiumbe ukaja duniani, ukaanza zoezi la kukaa na ukatambaa, kisha ukatembea na ukaishi kama mwanafamilia, ukaondoka dunia ukaingia katika barzakh. Ukitoka katika barzakh utakwenda katika nafasi mbili tu, moja katika nafasi mbili, ima pepo au moto. Mwenyezi Mungu atukinge na moto. Yote haya ni mafunzo yanatuonesha kuwa lazima mabadiliko yaweko. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na sheria ambayo ni ghara nzuri tena nyeupe, haina tatizo. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama miaka 13 anaishi na walimwengu ambao ni ndugu zake, familia yake, baba zake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huku aliwaambia Waislamu kuna kadha wa kadha. Kuna siku aliwaambia man massa dhakarahu, atakayegusi nafasi yake, sehemu zake za siri, basi ni kama kiungo kingine. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alizitoa idatu ahkam, sheria nyingi pale Maka, lakini alipofika Madina akenda na badili sheria moja baada ya nyingine kulingana na wahi anayopata kwake kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Dalili ya kuwa kuna vitu vinabadilika hasaba zamani wal makan, kulingana na nyakati na nafasi. Hivyo Waislamu, haya yote alijifunza kutoka kwa Mola wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kulikuwa utaratibu na ada za viumbe kwenda kuiba habari mbinguni. Allah akitaka kuzungumza, malaika wote wanazimia. Hata idha fuzia an qulubihim qala madha qala rabbukum qalu madha qala rabbukum. Mwenyezi Mungu anapotaka kuzimia, Mwenyezi Mungu anapotaka kutoa amri, malaika wote wanazimia. Kisha Wakiamka wanasema amesema nini Mola wenu? Hivyo malaika wa mbingu ya saba wanaopokeza mbingu ya sita, na mbingu ya sita wanaopokeza mbingu ya tano, hivyo mpaka mbingu ambayo mnaiona nyewe. Hapo habari ni sauti kubwa inakuwa ikisikika. Waislamu wanakuja viumbe yastarikuna sama, majini wanakwenda kuiba habari kule mbinguni. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwezi wa tatu ambao ndio huyu mwezi. Alivyomleta, mbingu ikalindwa na mabadiliko yakawa ulimwenguni. Majini wenyewe wanasema wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashada. Sisi hatujui hivi watu wa ardhini ni kheri inatakiwa kwao au ni shari, kwa sababu uliona mabadiliko. Akipanda mmoja wao anapigwa kijinga cha moto kisha anakufa. Ikawa mbingu imebadilika na ulimwengu umebadilika. Thumma akhadhu yatahassasun, wakaanza kutafuta habari nini hasa kilichopelekea ulimwengu ubadilike. Wakaujua ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alizaliwa ndani ya huyu mwezi itifaqan, kisha wakatofautiana wanachuoni tarikhan, waliosema 3, waliosema 9, waliosema 12, waliosema 21. Wamezungumza walimwengu ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizaliwa ndani ya huyu mwezi, lakini tarehe haijajulikana bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyozaliwa ndani ya huyu mwezi, ulimwengu umebadilika, nyakati zimebadilika, na vyote ambavyo viko duniani vikawa vimebadilika. Ulidal huda falkainatu diyau wa famu zamani tabassumun wa diyau. Anasema Ahmad Shauqi, umezaliwa uongofu, falkainatu diyau, walimwengu wote wanapata nuru, wa famu zamani tabassumun wa diyau, na utadhani nyakati sasa zinatabasamu kwa ujio wake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Amezaliwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akaishi yatima. Amezaliwa na wazazi wawili, Zuhriyu umman Hashimiyu aba. Amezaliwa katika Bani Zuhra, mama yake huyo ndiyo kabila lake, kisha Banu Hashim ndiyo kabila la baba. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaishi miaka 40. Alivyoishi miaka 40 Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bado kabisa hajapata upinzani. Anawalingania watu na anawaonesha watu ada nzuri, wote wanakiri ya kuwa fahuwa sadiqul amin, ni mkweli pia mwaminifu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama yauma al-ithnaini, siku ya kwanza akapata utume kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Alipopata utume Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, watu wakagawanyika sehemu mbili, minhum man kadhabahu, kuna wale ambao waliomkanusha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na kuna wale waliokubali utume wake Rasulul Umma bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaishi miaka 13. Alimuoa Khadija Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kisha katika mwaka wa 7 akamuoa mwanamke mwingine fi qaidi hayati Khadija. Khadija yuko hai, akamuoa mwanamke alikaa Ethiopia miaka zaidi ya 13, yuko mke wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kisha pata utume na kazaliwa ndani ya huyu mwezi, ndani ya huyu mwezi tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ameubadilisha ulimwengu. Ladha ya maisha imebadilika Maka, dawa ya mtume imekosa kabilia. Mtume anawaita watu katika nuru, wamegoma kuja katika nuru. Mwenyezi Mungu akamwambia hakuna maisha ambayo yanaweza yakasonga kwa huyu utaratibu, mambo kama hayaendi, utaenda wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhamisha mtume, anamwambia ondoka, utoke Maka nenda Madina. Yote haya fiha durusun wa ibar, bado kuna mawaidha makubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweza kuongoza, anaweza kuongoza watu wa Maka, anaweza akawadhalilisha Allah, anaweza akaamua lake Allah likasikika, anaweza akapanga lake likatekelezwa, lakini kwa sababu kuna mafunzo anayatoa katika ulimwengu, Mwenyezi Mungu akamwambia mtume toka Maka nenda Madina, kana kwamba anamwambia mambo yamebadilika na wewe unalazimika kubadilika. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama akatoka Maka akaenda Madina.
Alipofika Madina ndani ya huyu mwezi, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaanza wathiqatul Madina. Jamani, lazima tuweke katiba, tuweke miundombinu ya maisha. Haiwezekani maisha tuweze kufaulu na ilhali hakuna miundombinu. Haiwezekani ufaulu kwa kuwa umekaa nafasi moja, abadan, hicho kitu hakiwezekani. Mtume akamwambia, ndugu zangu, na kufahamisheni ukweli wa mambo, mngelikuwa mnamtegemea Mungu ukweli wa kumtegemea, la razaqakum, Mwenyezi Mungu angekuruzukuni kama yarzuqu tayra, kama jinsi anaruzuku ndege. Taghdu himaswa, ndege inatoka katika aukaria, katika chicha lake, kisha inakwenda kutafuta, inatoka ina njaa, inarudi imeshiba. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambia kumtegemea Mungu vilivyo, kumtegemea Mungu vizuri ni kutoka kule ambako uliko na kuhamia kule ambako kuna stahiki. Hivyo usithubutu kukaa katika jumba lako eti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atashusha dhahabu, abadan, au atashusha mikate, abadan. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakiweka duniani. Alimpa spisho Mtume Isa alayhi salam na haikudumu huyo utaratibu, akawaachia walimwengu, mnalazimika kufanya sababu. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfikisha Mtume Madina, akakuta Madina kuna vurugu, watu wote wanautaka utawala, watu wanagombania nafasi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka wathiqatul Madina. Ilikuwa ndani ya huyu mwezi, mwezi ambao unaitwa Rabiul Awwal, mwezi wa Rabi, mwezi wa mavuno, mwezi ambao mazao yanaota, mwezi ambao una mengi. Warabu waliuita Rabi, mwezi wenye ukarimu ambao unatoa kwa walimwengu wenye kufanya sababu. Anasema mmoja wao, anasema Abbasu Abbasun idha ihtadama alwaga walfadlu fadlun warabiu rabiu. Ni kweli mtu anakuwa anafunga uso. Abasi huwa uso wake anaufunga kweli kweli, na kuhakikishieni atakapoona vita. Kisha akasema walfadlu fadlun warabiu rabiu, na mkarimu ambaye anaitwa Fadlu anazidisha ukarimu, na hasa akiwa Rabia katika huyu mwezi anakuwa ni mkarimu zaidi. Ni mwezi wenye ukarimu, ni mwezi unatutaka tujibidishe, ni mwezi unatutaka tufanye sababu, ni mwezi umekana na kuwakemea vilivyo wale ambao wamekaa na kuyamuduna aidiahum na kukaa wanaombaomba. Ni kweli kuna wale ambao wanastahiki, lakini wengi walitoka katika ada na kanuni za dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfikisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Madina, akaweka wathika, akaweka utaratibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tutaishi na wasiokuwa Waislamu, tutaishi na Mayahudi, tutaishi na wengine ambao bado hawajautaka Uislamu, tutaishi na dhimmiyin, tutaishi na muahidin. Hawa wamekuja tuwalinde na sio Waislamu wote, tutaishi nao, tutakopa, tutaazimana, tutaweka vyetu poni, tutanunua kwao, watauza kwetu. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka utaratibu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaondoka pale ndani ya huyu mwezi, akaanzisha soko la Madina. Hakuna maisha bila soko, haiwezekani kamwe. Kuna mambo ambayo hayawezekani katika jamii, yakikosekana hayapo kabisa. Nafasi tutamwabudia Mola wetu. Misikiti ya Mwenyezi Mungu, buyutullah, nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi zina dauru kubwa, zina role kubwa katika maisha yetu. Humu ndiyo masomo yetu, humu ndiyo taratibu wetu, humu ndiyo Mola wetu, uhusiano wetu na Mola wetu, humu ndiyo sheria zetu, humu ndiyo vyote ambavyo vinatuhusu katika dini yetu, humu ndani ya nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kuna soko. Hili ni jambo ambalo ni lazima liweko soko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanzisha soko la Madina, watu wanauza wananunua, watu anawakuta msikitini, tokeni nendeni mkafanye sababu. Waislamu watukufu, vijana wamepotea njia kweli kweli, vijana wameharibu maisha yao kwa kutegemea tu ahlamu rai, ndoto za mchungaji, ndoto za yule ambaye Anaweza akaitwa mwenda wazimu, nimpate mwanamama mtu mzima, kisha mimi niwe mume wake, yeye atasimama nafasi ya mume, atasimama katika huduma zote. Ndio fikra za kila kijana, fikra ambazo hatukuwahi kuzisikia kwa waliotangulia na hatutozisikia kwa wale ambao watachelewa. Kijana amekaa anakwenda kujaza kifua chake na vyuma, anashindwa kukijaza akili ya kutafuta. Hivyo ndivyo ilivyo, lazima tufanye sababu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akaweka soko Madina. Alivyoweka soko Madina, akawaambia watu, jamani, tazameni soko. Mtume akaanza kuipitia soko ya Madina, anampitia mmoja mmoja, akaingiza mkono wake mtukufu katika ngano ambazo zilikuwa zikiuzwa. Alivyoingiza mkono akatoa, akakuta kuna balal, akakuta kuna ngano imenyeshewa na mvua. Akamwambia, mahadha, kuna nini? Mbona naona kuna maji huko chini? Akamwambia, asabahu asama, mbingu maji yaliharibu ngano zangu, nikawa nimeweka hizi nzuri juu, kisha nikaweka hizi mbaya chini. Akamwambia, sikiliza, man ghashana falaisa minna, na kuhakikishia yule ambaye atathubutu kufanya huyu utaratibu wa kuibia sio katika sheria, hayumo katika sheria yetu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaingia kwenye vipimo. Mtume Muhammad, ilikuwa ni mwezi wa tatu Rabiul Awwal, akaingia kwenye vipimo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyoingia kwenye vipimo akakuta mathakili, kuna vipimo vinaeneza na kuna vile havienezi. Akawauliza, mahadha, nini tena hii? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa ya kwamba kama hatutofanya hivyo hakuna riba, hakuna faida tutapata. Ikateremka aya, wailul lilmutaffifin, adhabu kali itawakuta wale wenye kuiba mzani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akauacha utaratibu wa soko vizuri, akaishi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Miaka imekwenda, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyomaliza misio aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu akarudi tena ndani ya mwezi wa tatu, akarudi akawa ameichukua nafsi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyoichukua nafsi yake, anasema Hassan, na kuhakikishieni, wakati alizaliwa nuru duniani ilitanda, na akaondoka giza duniani limetanda. Akasema Hassan, wama faqada almaduna mithla Muhammadin wala mithluhu hatta alqiyamati yufqadu wa hal adalat yawman raziyatu haliki raziyata yawmin mata fihi Muhammad. Waliotangulia hawajampoteza kiumbe bora kama huyu ambaye tumempoteza sisi, na hakuna msiba utapatikana duniani kama siku ambayo alifariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utukufu ni wake Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake Allah, pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na sahabaze na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku ya mwisho. Ibadallah, ndugu zangu waumini, Abbas wa Abbasun idha ihtadama alwagha walfadlu fadlun warabiu rabiu. Abbasi anakunja uso pindi akiisikia vita na anakuwa na ukarimu wake pindi akifikia katika mwezi wa Rabiu. Hadha rabiukum, huyu ndio mwezi wenu, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi wa vijana kujibidisha, mwezi wa kutafuta kazi. Una kazi itafute, kutafuta kazi ni kazi nayo pia. Abdallah, usihisi kuwa kupata kazi ndiyo kazi, kutafuta kazi nayo pia ni kazi. Usikai katika jumba la baba yako tu kwa madai baba alitafuta. Tafuta vyako, kwa sababu vile ambavyo ulivikuta ni vya baba yako. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia matokeo mengi ya tahawul, ikawa ni nukta tahawul, ikawa ni moja ya kubadilika ulimwengu. Utoke hapa uende kule, ulimwengu usibaki kule kule ambako ulipokuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyoanza Maka akamaliza Madina na mtindo tofauti kabisa alioanza nao Maka. Nini? Kwa sababu kumeshapatikana nukta tahawul. Kule Maka alikuwa akimilikiwa, Madina yeye ndiyo kiongozi. Bi abi anta wa ummi ya Rasulallah.
Anasikika Mtume Muhammad akisema, akiahidi anatimiza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kule Maka ana uhuru, aliishi chini ya tawala ambazo hazikuwa na dini wala Uislamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sheria yake ikawa na limite muayyana, ikawa na mahdudia muayyana. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, yeye ndiyo kiongozi, akawaambia sasa na kuhakikishieni, atakayeiba ntamkata mkono. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun hakim. Aya imeteremka, wakate mikono wezi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akaambiwa na Allah ya kwamba yoyote atakayeua muweni. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akasimamisha kasas, akasimamisha kisasi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama wanandoa waliotoka katika ndoa nje ya ndoa zao akawasimamishia kisasi. Jaat alghamidiyatu ila rasulillah sallallahu alayhi wasallama, Ghamidia anakuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, nimezini Mtume Muhammad rasulul umma, akamtazama, thumma arada anha, akampuza. Akaja kesho akamwambia nimezini, akampuza. Akaja kesho akamwambia nimezini, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akampuuza. Kisha Ghamidia akamwambia ya Rasulallah, e Mtume wa Allah, inni la'allaka turidu an taruddani kama radatta Maisa, unataka kunirudisha nyuma kama ulivyomrudisha Mais. Fa wallahi inni la hubla min zina, mimi nina ujauzito wa zina. Hapa Mtume akakaa makini, anamtazama mwanamke akamwambia idhhabi hatta tadai, nenda mpaka siku utazaa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam anamrudisha Ghamidia. Ghamidia akenda akajifungua, akamleta mtoto. Alipomfikisha mbele ya uso wa Mtume, Mtume akamtazama mtoto rakabihi, akamwonea huruma, akamwambia idhhabi hatta tuftimi, nenda mpaka siku ataanza kula. Ghamidia akenda, miezi imekatiza, akawa mtoto ameshaanza kula. Akarudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama na mwanaye, wama hu kisratu khibzin hatta tubarrina anna alwalada akhadha yakul, yuko na mkate mtoto. Ghamidia anamwambia kana kwamba anamwambia Mtume, mtoto kisha anza kula. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akawaamrisha wampige mawe. Walivyompiga mawe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akamsikia sahaba anamwambia maneno makali, anamwambia wewe mzinifu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Rasulullah akamwambia la tasubbaha ya Khalid, acha kumtusi. Fa wallahi law tabat taubatan law taba sahibu muksil lakafat, ametubia toba ambayo wale ambao wanapora vya watu na wakawaua wote wa dunia, toba moja iliyotosha, wangegawiwa. Rasulullah akatoa hukumu ya wazinifu. Maka ilimshinda kutoa, lakini Madina alitoa. Waila waila thumma waila, ole wenu, ole wenu wale ambao mlishafanya hivyo, ole wenu, ole wenu mlishazaa nje ya ndoa, ole wenu. Bado dauru ikingali role, bado mtaambiwa, bado hata kama mtafanya, hata kama mtazungumza, mtaambiwa. Hauwezi hata siku moja ukathubutu kuvunja au kuzima sheria kwa vitimbi vyako, abadan. Haihata hayat, ili jambo haliwezekani kama mtaambiwa, kwa sababu Mtume alikufa akaliacha na watu watalizungumza, ni sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hiya nuktatu tahawul, ndiyo nukta ya mabadiliko. Ulifanya acha, ulianguka kwenye mtihani, badilika. Maisha yako hayasongi mbele, yafuatilie. Hivyo ndivyo ilivyo ndani ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umeketi ukijaza kifua chako kwa vyuma, eti unawatishia walimwengu, eti unawatishia mabinti za watu, eti unawatishia banatu Hawa, na ukijiita majina kemkemu, eti sukari ya warembo. Katafute kazi Abdallah, usiishi wengine wanaisha. Barakallahu li wa lakum thumma alamu ibadallah annakum fi yawmil jum'ati sayyidina fasallu fihi wa sallimu ala sayyidina fi alwajhi al-anwar wal jabin al-azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Warda Allahumma anil khulafa'il arba' Abi Bakr as-Siddiq wa Umar al-Faruq wa Dhi Nurayn Uthman wa bil Hasanayn Ali wa sittati al-mubashirin Sa'id wa Sa'd wa Ibn Auf wa Talha wa min Fihr wa Zubayr al-Muqaddam. Allahumma izz al-islam wal muslimin wa dhil ash-shirka wal mushrikin wa damir a'da'aka a'da' ad-din. Allahumma inna al-yahuda qad taghaw wa baghaw, afsadu al-bilad, safaku dima al-abriya, qatalu al-atfal ar-rudda, dhabahu an-nisaa thakala. Allahumma alayka bil yahudi al-ghasibin. Allahumma arina quwwataka wa jabarutaka alayhim ya qawi ya aziz. Allahumma arina quwwataka wa jabarutaka alayhim ya qawi ya aziz. Zalzil al-ardha min tahti aqdamihim. Allahumma inna lana fi ajwafi al-maqabiri aba'an wa ummahat wa jiranan wa jarat wa ikhwanan wa akhawat. Allahumma anis fi tilka al-biqa'i wahshatahum warham allahumma tahta athara ghurbatahum warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi warhamna allahumma idha sirna ila ma saru ilayhi. Amin, amin, amin.